Wow, na kumenyesha. Kama mama, itabidi ujikaze tu uende na hii mvua. Cheupe. Njoo, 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 njoo. Njoo upeleke mtoto. Mtu wa boda amefika. Vaa vaa banka mama.
Madhara sasa na hii mvua.
Eh, itabidi. Hata kama imenyesha wacha mtoto aende tu shule. Unajua kuna venye wako kwa exam na hakuna venye atapiga absent.
Oh.
Eh, mtu wa boda karibu kufika. Nendeni, nendeni.
Haya sawa.
Haya, eh. Na usome kwa bidii kama mama. Eh, ufanye mtihani na bidii kabisa. Nataka number 1.
Eh.
Eh.
Tembea hivi na unajua huyo mtu maboda. Eh. Huyo ni mambo gani? Sasa huyo mtu wako hata mimi simjui mama yako naye. Ah. Lakini sio unamjua? Lakini si unamjua?
Nikimwona ndio naweza kamjua.
Sawa, kwa sababu mimi sijui huyo mtu, mimi sijui hata mama yake anakaa aje. Ah. Eh, onako tu ile kuku. Eh, kwani huko kwenyu pia iko kuku? Eh, kwanza hiyo ni itaiwa. Eh. Kwani huyo mtu wako akuji? Mimi nataka kwenda
Wako anakuja saa hii.
Poa.
Mambo? Ah, niwapeleke ama aje?
Ah, tunangoja kuna mtu tu.
Kuna mtu wa kwenda wapi?
Tunangoja. Ah, huyo kuna mtu anapelekanga huyo mtoto shule.
Oh, ah. Mwenye anapeleka nini mtoto kwa shule?
Eh.
Ah, sasa si ni mimi.
Ah.
Hapana, si wewe, ni mwingine.
Eh. Oh, ah.
Ai.
Pikipiki yake imepata panja pale nyuma. Kuja nikupeleke.
Ukweli?
Eh, pikipiki yake imepata panja.
Mm.
Akaniambia kuna mtoto anatokea kwa hii barabara.
Mm.
Anasomanga hapo hiyo shule ya blue hiyo. Sasa nataka wache nimpeleke.
Oh, enda upeleke shule.
Kuja kuja nimpeleke. Ati si mimi, hata kama si mimi wamenituma. Wamenituma.
Enda tu na yeye.
Wamenituma, kuja tu twende.
Hapana.
Eh.
Wewe tu kaa uende, unataka kufanya aje?
Kuja kuja, si unaona hata nimeshachukua vitabu yako kitabu.
Ni huyu.
Mwalimu atakuchapa kwa shule.
Si unasikia venye anasema?
Ni mimi kabisa.
Wewe panda tu uende.
Ni mimi nimetumwa. Ni mimi kabisa. Nimetumwa nikupeleke usikuwe na wasiwasi.
Tuonane.
Sawa madam.
Haya.
Haya, nimeenda nimepeleka.
Sawa.
Eh.
Ah, umemfikisha?
Eh, nimemfikisha.
Boda amempeleka?
Eh. Eh, amempeleka hata sasa yuko karibu kufika.
Oh, iko sawa.
Mm.
Na umehakikisha kabisa ni yeye ndiye anapeleka mtoto?
Nimemweka kwa boda madam.
Uko sure?
Mm.
Haya, ni sawa. Wacha tungoje.
Ni pikipiki nimemweka madam.
Enda shughulika sasa na kazi zako.
Sawa.
Eh.
Haya.
Boda anapiga, anatakaje? Hello? Yes.
Eh, nimekaa hapa sana sioni mtoto, kwani leo amleti mtoto hapa na barabara yenu ni mbaya?
Mtoto gani wewe?
Si mtoto mwenye anapeleka shule.
Si mtoto ameshaenda, si ni wewe umepeleka mtoto?
Sioni mama Blessed.
Eh, ndio hiyo.
Eh, si mimi niko hapa kwa barabara, siingii huko, mniletee mtoto hapa. Nimekaa hapa sioni mtoto.
Kwani huyu alipea nani mtoto? Cheupe? Si wewe umepewa mtoto wewe? Cheupe?
Madam,
Yes, kwani ulipea nani mtoto?
nilipe mtu wa pikipiki.
Na mwenye anapiga simu ni mgani anasema anangoja mtoto?
Alisema huyo mtu mwenye anamchukuanga pikipiki yake imeharibika. Alafu sasa yeye ndo amekuja kumchukua.
Hey.
Lakini ameenda kwa shule.
Huh? Wewe uko shule, mtoto ameenda kwa shule?
Eh.
Hello?
Semaje mtoto ako wapi?
Wewe mtoto amepelekwa shule na hata sijui amepelekwa na nani. Sasa huyu hata sijui amepea nani mtoto.
Eh, sasa mimi niende.
Inasemekana wewe pikipiki yako ilikuwa imeharibika, mtu akakuja akasema wewe umemtuma.
Huyu ni mkora, mtoto huyu amepoteza mtoto, mtoto ameenda.
Eh?
Watu wa pikipiki siku hizi ni wa hizi. Huyo mtoto ameibiwa.
Wewe.
Mimi hakuna mtu nimetuma.
Hmm. Hapana mama, nilipe mtu.
Wewe umepea mkora mtoto. Tutaanzia wapi?
Sasa mwangalie mtoto wameenda na mtu mwingine, sio mimi.
Ai, hapana mama, huyo mtu alisema anamtuma na huyu.
Huyo ni mkora. Tutaanzia wapi?
Tutajua aje? Pengine huyu anadanganya tu.
Huyu ndio mwenye anachukua mtoto sasa. Huyu ndio mwenye.
Lakini yeye ndiye ametuma huyo mtu.
Nyinyi Mungu angalie vizuri. Na wewe, yani mtu atakwambia tu yeye ametumwa na unapeana mtoto hivyo.
Ah ah.
Sasa madam, mimi nikifanya aje?
Au ungepiga hata simu? Na simu uko nayo, ungepiga simu?
Madam, credit.
Si hata ungeni flash ama ni reverse call.
Hiyo ndio kufanya aje madam? Huku nionyeshe hiyo.
Hii mambo ya kuandika watu wenye network ilienda ni shida. Sasa nitaanzia wapi? Ah. Nitajua nitapita njia gani? Eh? Wewe umepeana mtoto juu, umepeana mtoto wapi? Majaribu gani? Haya ni majaribu kabisa.
Lakini mtoto si alisema yuko kwa pikipiki. Sema nimekosa nini?
Sasa hii ni majaribu gani? Nitaanzia wapi? Hii ndio shida ya kuandika. Heri mimi mwenyewe ningepeleka mtoto wangu shule. Yaani huyu msichana, huyu msichana hata akili inafanya kazi kweli. Utachukaje tu mtoto na kutupa mtoto ni kama unatupa kitunguu. Nitaanzia wapi? Hii ni majaribu gani ya sasa? Sasa hii sijui nitafanya aje. Nimejaribu hata kupigia mwalimu wake simu, hachukui. Sasa ni nini? Sasa yani? Mmeshatoka shule, mlienda bila shule? Bila hajakuwa shule?
Eh.
Sasa huyu mtu wa pikipiki alipeleka tu mtoto yangu jameni. Oh.
Hapa ndio nyumbani. Habari yenu? Mnajua huyu? Habari yenu nani? Dadangu. Najua roho karibu iende, lakini nitaka kufundisha msichana yako.
Nzuri. Mambo vile. Poa. Mbona leo huku kuja shule? Nilikuwa nimeenda kwa ngoo yangu ndio nimerudi saa hii. Ticha alikuulizia. Oh. Mlisema nini? Tulisema sijui.
Nimesikia nini ya pikipiki? Bro, vipi?
Namna gani my sister? Poa sana, namna gani?
Mama, sasa umetoka wapi?
Kwa ngoo.
Nimetafuta huyu mtoto. Wewe ndio ulikuwa umeenda na yeye?
Sasa nitaka kuonesha msichana yako kitu. Unajua siku hizi wanaiba watoto. Umesikia mtoto ya hapo kwa junction hapo kuna watoto wameibiwa ngapi? Wawili. Sasa nilipata msichana yako mfanyakazi. Ako na mtoto na haelewi mwenye anachukuanga mtoto. So mimi nikamtest tu na nikaona nichukue mtoto nirudi na yeye, lakini ujue mtoto yeye alikuwa ameenda.
Sasa leo hata mtoto wangu hajaenda shule.
Ndio mimi nakwambia nilikuwa najua narudisha tu sahi sahi.
Na mbona hukunipigia simu?
Nilikuwa namjua narudisha, lakini nataka msichana wako ajifunze kitu. Sasa hivi watu wanaiba watoto.
Huyu mzee hata nimeshangaa kama akili inafanya kazi kweli.
Wanaiba watoto. Najua ndio unaona nimerudi haraka. Hata niliona hakuna haja nikupigie simu. Si unaona nimerudi tu haraka haraka.
Asante sana. Hey.
Namna gani sasa usikuwe na nilikuwa nataka kujaribu. Unajua mimi nachunga familia yetu vizuri.
Huyu lazima aende. Huyu sikai na yeye tena. Alikuwa amenitupia mtoto.
Sasa imagine kama angekuwa ni mtu tu mwingine wa barabara.
Huyu anaenda. Huyu anaenda, afadhali mwenyewe ning'ang'ane na mtoto yangu. Huyu anaenda.
Sasa nitakana wamama, lakini unaona nataka nikwambie sister yangu, hata majukumu ya mtoto ni vizuri wewe mwenyewe kushughulika.
Sitaki tena mambo ya wafanya kazi. Leta watu wenye hata akili ifanyi network. Anampeleka kila wakati, hata leo sijui ni nini iliendelea.
Sasa ndio mimi nataka nikwambie hata wakati utaandika mwingine ama nini, ni vizuri wewe mwenyewe uhakikishe mtoto wako ako kwa mikono same na ameenda mahali natakana. Hii mambo ya kutegemea watu, unajua hawa wasichana hawana uchungu.
Hata siandiki tena. Hata siandiki tena. Afadhali nijifanyie kazi zangu mwenyewe. Mama, tuende kwa nyumba.
Hii mambo mnaachia maid kile kitu sio vizuri.
Karibu, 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 karibu ndani.
Ni vizuri mambo mengine mnashughulika nyinyi wenyewe. Msitegemee tu mamaid kila wakati. Ati maid ndio anafanya kile kitu.
Leo nimejifunza kitu hata siwezi tena.
Ati sasa wacha afulie tu hao manguo na afanye kazi nyingine, lakini kazi ingine ya mtoto ni wewe mwenyewe.
Siwezi, siwezi. Siwezi. Hata sihitaji tena. Fanye kazi. Wafanye kazi sihitaji tena.
Sawa sawa. Sasa mimi narudi tu haraka haraka.
Huyu lazima aende. Wewe unaenda?
Mimi naenda. Wacha.
Huyu nataka hata apaki vitu zake akwende kabisa.
Mimi nilikuwa hata napita nikasema nirudishe haraka sababu stress pressure inaweza kukushika.
Simtaki tena. Haya, sawa sawa.
Haya, nitarudi.
Sawa sawa. Twende mama. Cheupe. Zako uende, sikutaki tena kwa hii boma. Ulikuwa umekufa. Kuja, kuja, kuja haraka. Ingia ndani, enda upake vitu zako haraka.
Madam.
Utoke. Hapana ita tu madam.
Hai, umerudi. Si nilikuambia nimepea boda.
Na yenyewe huyu ni kama kichwa ifanyi kazi. Na anacheka. Na ulikuwa umetupa mtoto.
Mam ndo huyu. Ndo mtoto.
Enda, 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 enda paka vitu zako. Hii ni chizi nililetewa. Hii mama anapigia simu.
Madam.
Enda, enda, enda.
Nitaenda wapi?
Nimesema ingia ndani paka vitu zako. Kwenda kabisa. Toka.
Sasa madam, kwetu ni wapi?
Hujui kwenye ulitoka? Unafikiria kwenye ni hapa?
Wacha niende nikatayarishe chai. Imefika saa 10.
Yaani hapa kwangu ulikuja tu kukula. Imefika saa 10 na ulikuwa umetupa mtoto. Nimesema paki vitu zako toka uende.
Lakini madam, mimi sikumbuki nyumbani.
Haraka. Harakisha, harakisha, harakisha. Mama, ingia ndani.
Ai madam,
Enda, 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 enda kabisa. Sitaki tena wafanyikazi kwangu. Kwenda kabisa.
na huko mtu kwa boda nako.
Kwenda kabisa. Sitaki kuona sura yako hapa tena.
Lakini madam,
Nimesema sitaki kuona sura yako hapa, enda na mzigo wako.
tupigie madhe. Sasa mimi hata sikumbuki nyumbani vizuri. Ah, ana sasa vandushina vino. Huku mtu kwa boda ni kumwenda wazimu tu. Unachukua mtu wenyewe na si wa. Sasa kumeniharibia kazi. Watu watanicheka kwa kijiji. Ai, yawa. Sinzia watanicheka haki ya Mungu. Sasa mimi nimeharibu kazi hata watanicheka nimerudi tu kijiji. Sasa ya Nairobi ilikuwa mzuri. Ai. Mageti yake sasa naacha mageti mzuri. Hai.